Na sio watu wanashindwa pia kuelewa, sio Simba kwamba wana wachezaji wabaya, lakini wanapitia kwenye kipindi ambacho ni cha mpito. Timu zote duniani huwa hichi kipindi zinapitia, hata kama kuna ubora wakati mwingine wa wachezaji. Kwa sababu nakwambia hivyo, ukiitazama Simba sio kwamba itengenezi nafasi. Simba inatengeneza nafasi nyingi sana kwenye eneo, paka kwenye eneo la mwisho la uwanja, wakati mwingine paka kwenye eneo la sita wanatengeneza nafasi, na kuna baadhi ya moment wamekuwa wakizitumia hizo nafasi, lakini kwenye mechi takriban 6-7 za hivi karibuni, safu ya ulinzi safu ya ushambuliaji ya Simba imeonekana kuwa na changamoto ya kuzibadilisha nafasi kuwa magoli. Na matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kukosekana kwa kuwa na makali ya kumalizia nafasi wanazozipata imepelekea Simba kudondosha alama kwenye ligi, imepelekea Simba kutolewa kwenye michuano ya CRDB Confederation Cup, lakini imepelekea Simba pia kutolewa kwenye mashindano ya kimataifa, kwa sababu kama zile mechi mbili ambazo walicheza dhidi ya Al Ahly, hasa mechi ambayo walicheza pale Lupaso, wangekuwa na wastani walau wa 60% tu ya kutumia aina ya nafasi walizozipata, labda sasa hivi tungekuwa tunazungumza kitu kingine, kwamba Simba huenda wangekuwa wanacheza labda nusu fainali au wangeweza kupata kitu chochote chanya kwenye ule mchezo. Kwa hiyo Simba sio kwamba timu yao nzima sasa ndo mbaya, kuna changamoto ambazo ziko very tactical. Hasa Benchika ameshindwa kuzisolve, na wakati mwingine hauwezi kumlaumu moja kwa moja kwa sababu hakuna mwalimu ambaye anafundisha duniani kufunga goli.